Zenu, karibuni darasani. Nywele kama hii una uwezo wa kuibana staili nyingi sana. Naomba nikufundishe jinsi gani ya kusuka, lakini ukiangalia kwenye cover ya hii nywele nimekuwekea, nimebana staili nyingi nyingi sana. Kwa hiyo una uwezo wa kufuatilia channel hii, niende tena nikakufundisha jinsi gani ya kubana nywele hizi. Tuanze kwa kuisuka, tumalizie na kuibana. Mimi ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy. Kwenye kukata mstari nitakata tu mstari ambao ni midogo midogo, lakini vibutu vyangu nitakata size ambayo ni ya kati. Alafu pia nitakwenda kutumia gel ya Soft and Free. Nitaigawa nywele yangu mara tatu kama hivi ambavyo unaona. Nikishagawa nywele yangu mara tatu, kinachofuatia sasa hapa nitakwenda kuisuka. Sasa kwa hiyo nitaanza kuongeza rasta. Rasta ambayo inatakiwa kutumika hapa ni Sensation, kwa sababu Sensation tu inashika mawimbi sana, kwa sababu tunahitaji nywele ambayo tutaenda kuweka mawimbi. Kwa hiyo utakapoongeza rasta, tutasuka knotless kawaida. Tutaongeza rasta mara ya kwanza, tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili, tutaongeza tena rasta nyingine. Sasa kama utahitaji nywele ziwe na ujazo mkubwa zaidi, inamaanisha kwamba utaenda kuiongeza rasta nyingi zaidi, lakini inatakiwa size ambayo ni ya wastani ili tukienda kuweka yale mawimbi yaweze kukaa vizuri. Tunaelewana? Sawa sawa. Kwa hiyo tutaongeza rasta kama hivi, tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Sawa, lakini kama size yako imeshatosha, ina maana usiendelee kuongeza tena rasta. Okay? Kwa baada ya hapo, upande wa chini nitafunga. Kama ukiangalia hizi nywele ambazo tayari nimesuka, nimezifunga hizi. Nikiwa namaanisha kwamba nikifunga nywele zangu hivi, hizi zinazobakia ni kwa ajili ya kwenda kuziwekea mawimbi. Sawa, kwa nitafunga kama hivi, alafu nitaziachilia, nitafunga, nitaziachilia. Sasa wakati naendelea kuisuka nywele nyingine, naomba nikukumbusheni kwamba kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na chuo chetu, upo zako mkoani, hujui kusuka, unatamani kuja kusuka, njoo tutakufundisha vizuri. Upo zako Dar es Salaam hapa hapa, unatamani kuja kujifunza kusuka, una uwezo wa kwenda na kurudi, njoo darasani, tutakufundisha vizuri na utaelewa. Sasa una swali, una chochote, niandikie kwenye comment, tutakwenda kuelekezana. Lakini pia kupitia chaneli hii una uwezo wa kujua vitu vingi sana. Wewe jipe tu muda. Rudi katika video za mwanzoni, angalia kuanzia mwanzoni. Chukua muda wako. Nywele yote ambayo unahitaji tayari nilikwisha kufundisha. Kama hakuna, nitumie kwenye WhatsApp, kwenye namba ambayo unaona kwenye screen. Lakini hakikisha umesha subscribe channel hii hapa. Kama tayari ulikwisha kusubscribe ni sawa. Kama huja subscribe, subscribe alafu nitumie screenshot. Utagusa button nyekundu, alafu utagusa alama ya kengele. Sawa? Tunaelewana. Alafu baada ya hapo nitumie screenshot, alafu niambie nahitaji kujifunza nywele fulani haujaiposti YouTube. Mimi ukinitumia nywele ndani ya siku 3 nitakuwa nimeshaiposti kwenye channel yangu, utaiangalia na utajifunza. Bure kabisa, hutolipia kitu chochote zaidi ya bando lako tu. Sawa sawa. Okay. Kwa hiyo baada ya kuisuka hivi nywele yangu, huku chini nitakuwa nachomoa kidogo kwa ajili ya kuifungia. Nitasuka hivi ndogo ndogo, nitakwenda kumalizia upande wa mbele. Kwa wale ambao mnahitaji kuja kujiunga chuoni, ada zetu kuanzia shilingi 300,000 mpaka shilingi 600,000. Utafundishwa na utaelewa. Okay, twende tukaendelee hapa. Nitasuka nywele yangu kidogo tu, nitaisuka kibutu cha njia tatu, nitaongezea rasta, nitaisuka mara ya kwanza, alafu mara ya pili nitaongezea tena rasta nyingine, nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Sensation Braids bwana, rangi rasta hii ina rangi nzuri sana. Kwa mfano hii ni moja ya 900. Yaani ina kama maroon fulani, yaani ina rangi nzuri sana. Ukitaka tu, yaani kama hiyo nywele ukihitaji iwe tu ni black inawezekana. Lakini pia unaweza kumix rangi ukapata rangi ya tofauti. Ukachukua rangi zako hata tatu tofauti ukazichanganya kwa pamoja, utapata ile rangi ambayo unahitaji. Alafu sasa nenda kafunge, kaisuke nywele yako, alafu nenda kaweke mawimbi. Kwa hiyo mteja anaweza akaja kama ameshasuka nywele zote, unahitaji kumpa texture tofauti, unaweza kufanya hivyo. Sawa, okay, tuendelee. Kama utahitaji nywele yako iwe na ujazo zaidi hapa, yani mawimbi yawe mengi zaidi ya hapa, una uwezo wa kuongeza size ya vibutu vikani vidogo zaidi ya hapa. Sawa. Kwa hiyo tutakaposuka nywele itazidi kujaa zaidi. Kwenye upande wa Mawimbi nitakwenda kutumia hizi flexible rollers. Kwa nini natumia flexible rollers? Kwa sababu nataka mawimbi ambayo yatakuwa yamerelax, mawimbi ambayo yatakuwa yamejiachia. Sasa kwa nitafunga flexible roller yangu kama hivi ambavyo unaona. Hizi roller ni zinaitwa flexible kwa sababu ziko very flexible, zinajikunja kunja, zinafanya vyovyote vile, yani ziko very flexible. Umeona ninavyofunga hivi. Sawa sawa. Kila rollers inatoa mawimbi yake. Kwa mfano wimbi kama hili huwezi kulipata kwenye rollers ya kusetia kawaida au roller ya kalikiti au labda uzi. Sasa kwa hiyo kila wimbi unalohitaji lina rollers yake, na kupitia channel hii tayari nilikwisha kuwekaga mawimbi mengi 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 sana, alafu nikasema kwamba kupitia mawimbi haya sasa, kupitia rollers hizi utachagua sasa wimbi gani ambalo wewe unalihitaji kwa wakati huo. Sawa. Kwa nitanani kama hivi, nitakwenda kuichoma nywele yangu na maji ya moto, nitazifunga roller zangu tu zote hivi afu nitachoma. Kwa hiyo baada hapo itakuwa sasa ni muda wa kwenda kustyle nywele zetu. Kama utakuwa umeelewa niandike kwenye comment. Hujaelewa pia niandike kwenye comment. Channel hii tenga muda wako tu, jifunze, vitu ni vingi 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 sana. Huna muda wa kupoteza. Bando lako kama una saluni litumie kwa manufaa, yanaweza kuongeza thamani kwenye saluni yako. Wateja tu mkihitaji kusukwa hivi pia tunasuka. Kwa hiyo nitaweka maji ya moto kama hivi. Sawa sawa. Umakini unahitajika, eh? Tunaelewana. Maji chemsha, kama una heater sawa, kama hauna pia chemsha tu ili mradi iwe ni ya moto. Yaani wewe angalia tu, utachemsha na kuni na mkaa vyovyote tu. Haya, kwa nita sponge kama hivyo kuondoa maji maji, kwa sababu nimetumia maji ya moto sije nikamuunguza mteja wangu. Alafu nita sponge kama hivi, alafu nitakuonyesha ule ambao ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Okay. Yeah. I hope utakuwa umejifunza kitu. Tunaelewana? Utakuwa umejifunza kitu, lakini pia umeelewa kwa namna moja au nyingine. Lakini kama utahitaji kujifunza zaidi, njoeni darasani kwetu, nafasi zipo wazi, tunapokea mwanafunzi hata kama huna unachokijua, ili mradi tu una nia. Sisi tutaenda na wewe na tutakufundisha vizuri, utafanya mazoezi na utaweza. Wala dogo zetu mmemaliza form 6, mpo nyumbani, njoeni mjifunze. Wakati unasubiri kwenda zako chuo, nenda na ujuzi wako kama hivi. Wengi wetu tunajua mnaenda kusoma nje, hebu njoeni mjifunze, msiondoke huna ujuzi wa aina yoyote. Baada ya hapo nilibana style kama mbili tatu. Style ya kwanza nilibana hivi, nilibana kama ponytail, mbele nikaziachilia. Okay, style ya pili niliachilia upande kama hivi nikabana zote, lakini style ya tatu naweza kuiachilia tu zote. Tunaelewana, naweza kuachilia kama hivi. Na style ni nyingi sana jamani. Umeona kama hivi nimebana tu tena upande nimeziachilia huko. Njoeni darasani, njoeni mjifunze. Una mteja wako ameondoka, badilishia style. Usimbane kila siku vile vile. Sasa mimi niseme asante, naendelea kujifunza nami. Mimi ni Farida Othman. Bye bye.